Jambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Ni wako Bini Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini we mzima wa afya kabisa. Tulikuwa kwenye break na tumerudi tena, mimi na ndugu zangu hapa, na bado tunaendelea na mwaka wetu mpya ama ndoto za Mwafrika hapa Marekani pia na Afrika. Na pia tulisema tutaendelea kuita watu ama tutaita watu tusikilize maoni yao kwa huu mwaka ama ndoto zao kwa huu mwaka wa 2021. Tuko kwenye kipindi chetu cha ndoto za Mwafrika. Kwa hiyo kipi ambacho kinaendelea sasa hapa karibuni?
Asante sana. Ndoto zetu kama za Africa Dream ni ndoto ambazo zinatufanya kujisikia kusema kuendelesha Afrika iendelee mbele.
Okay. Kwa hiyo mtu ambaye unamwambia kwamba kipindi chetu ni kuhusiana na ndoto za Mwafrika hapa Marekani. Kwa hiyo unasema kwamba tunapenda Waafrika wawe na ndoto ambazo zitafanya vitu vizuri ambavyo watu wakiona kabisa wanaona kwamba Mwafrika anakuwa anafunguka kabisa.
Ndiyo, unajua ukiwa unaishi hapa Marekani na kama jinsi ulivyosema ndoto like African Dream, yeah, kwa sababu inabidi wewe unajitambua kwanza huko Mwafrika unaishi hapa Marekani, na kitu ambacho unachofanya hapa Marekani ni kusema wewe unajiandaa kusema mahali ambapo ulipotoka, yani umefanya mazingira kuwa mazuri. Yani inamaanisha kwamba wewe unakuwa umefanya maendeleo ama unaandaa maendeleo kujenga kitu ambacho unajua hiki kitaweza kuwa ni kitu kama mnara. Yani mnara ni mambo tofauti. Mnara ni kama nyumba, itaweza kuwa ni kama ni kampuni ambayo unajenga, unajua inaingiza kipato fulani. Yeah. Na ndio hivyo, ndio dream tunazo hapa. Tumekuja huku, lakini kila mtu amekuja kivyake na kila mtu ana dream zake hapa Marekani.
Vizuri sana. Sijui Damami unatuambia aje kuhusiana na ndoto ambazo Waafrika wengi wanafikiriaga kuzifanya ambapo wametoka na hapa pia Marekani.
Cha kwanza mimi hapa nitasema ukweli bayana. Kufatana na twende kwanza kwenye Waafrika wengi ambao wametoka Afrika kuja pa Marekani.
Okay.
Sio Marekani tu. Yaani popote pale Canada, Australia, Ufaransa, Marekani, Ujerumani, wapi na wapi.
Okay.
Hao watu bana wana matatizo. Matatizo ni aje? Matatizo ya kiakili. Tukienda kwa sisi, tukienda kwenye wazee. Mzee hauwezi muuliza mzee, sasa hivi una ndoto gani? Atakwambia mimi na Mungu wangu basi. Sawa.
Okay.
Nasikia atakwambia mimi na Mungu wangu.
Okay.
Ndio wale wazee wa miaka 40 kupandisha.
Mzee sio miaka 40.
50.
80 tuseme hivyo, 90.
Hata mzee wa 50 bwana ni mzee.
Sawa, tuseme 50.
Tuanze kwanza hapo kwa 50 hapo.
50, yeah.
Unasikia? Wa 50 yeye kwa sasa hivi yani hana ndoto yoyote ile. Iko pale kusherehekea tu watoto yake. Tulikuwa sehemu fulani nini na nini, anamhadisia. Tukienda kwenye hawa wa miaka 55 kwenda hadi ku miaka 39, hizi rika zenye ziko hapa za baba zetu, wa mama zetu. Sidhani, yani sio wote, lakini kuna baadhi ambao wana ndoto kubwa sana. Yani utasikia kuna baadhi, sababu nimeshasikia baadhi. Utasikia baadhi nakwambia sehemu fulani nimefanya kitu fulani. Sehemu fulani nimefanya kitu fulani. Hao 90% ni wachache sana. Kuna wengine wana zile ndoto, sitaenda tena Afrika. Siendi popote pale. Yani hapa tafute tu hela, ninunue house, nikae. Mambo mengine yanaenda. Nikikufa mimi nitakufa, familia yangu italipa ile deni. Kwa sababu kununua nyumba hapa Marekani si mchezo sana.
Unaona?
Vizuri sana. Vizuri sana.
Sijamaliza, usinikatikizie.
Okay.
Tukienda wale wa miaka 35 mpaka kwa miaka 19. Unaona? Sahii rika hii. Yaani sijui kama niite kama kizazi cha nyoka, sijui kama niite kama wana mapepo. Wengi wao ndoto zao kubwa kabisa. Yaani kwa 100% tutoe tu, yani tutoe 20. Ndio wale ambao wana malengo ya kufanya vitu. Familia utasikia mtu fulani huku alishatia gorofa ya hoteli. Mtu fulani huku alifanya kitu cha maana Dar es Salaam. Mtu fulani huku alifanya kitu fulani Sebele, Baraka, wapi, Kinshasa, Goma, huko na huko. Lakini wengine wote wana ndoto wakuwe wasanii, wacheze, sijui wengine. Yaani ukiangalia sasa hivi hawa wa vijana wengi, wengine washakuwa kwenye mastudio kurekodi manyimbo za kwaya, wengine washakuwa wa kurapua, wengine wa masingeli. Yaani angalia, unaona washakuwa msanii eti. Yaani tuko pale tu kwa kusupport.
Okay, vizuri sana ambavyo unaongea viko sahihi, lakini tulitaka tujue kila mtu ana ndoto yake, na kama kila mtu ana ndoto yake, kila mtu ana ndoto yake, basi kama yeye anapenda kuwa mwanamuziki, kama anapenda kuwa mcheza mpira, hiyo ni ndoto, na ndio maana tumesema leo tunafanya ndoto za Mwafrika sehemu yote ambapo yupo, sana sana kwa hao ambao wamepata nafasi ya kuja hapa Marekani.
Unaona?
Na kabla tujaendelea, tutaweza tu kumpigia mtu mwingine hapa, tusikie maoni yake ama ndoto zake ambazo anaweza kushare pamoja na watu hapa kwenye BIN K TV Online. Hey, hello.
Halo.
Hello.
Halo, vipi?
Bien, heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia. Vipi?
Tunamshukuru Mungu. Tuko ukiangalia kwenye status yangu ya Facebook nimesema kwamba nitaweza kumpigia kila mtu simu leo, kumtakia heri ya mwaka mpya pia na kutoa ndoto kwa watu ambao wako karibu yako, vipi ambavyo unafikiria kuhusiana na mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo wewe una malengo gani ama una ndoto gani ambazo unaweza pia kushare pamoja na jamii yako ambayo imetoka Afrika?
Ndoto zipo nyingi sana.
Okay, tunataka tujue ndoto
Hii 2021 inakuja moto, najipanga vizuri kabisa.
kweli ya. Kwenye studio tuko na Damami na tuko na Aligasha. Ama Aligasha, unaweza kuwa na swali yoyote ambayo utamuuliza Dastamili hapa.
Swali ambalo ninalo ni swali la kuuliza kuhusu yeye kwanza, anafikiria aje kuhusu ndoto za katika mwaka huu tunaingia nao, mwaka wa 2021, ana ndoto ipi za kuendelesha Afrika? Anafikiriaje?
Nafikiri umeelewa swali hiyo.
Ya, namuelewa, naelewa swali yake, swali vizuri sana. Ya, swali ya ina maana mi najipanga sana kuhusu kutumika vitu Afrika vya maana. Sio pia tunakala huku tuko mbali sana, inabidi tupate vitu vya maana. Na hii labda tukufanya hii 2020 hatukuifanya juu ya sijui corona nini vitu mingi mingi, lakini hii 21 ikienda vizuri na mimi nitafanya vitu vya maana sana vya kula. Yaani malengo yangu nitafanya vitu vikubwa tu mpaka niseme kila kitu. Yaani mpaka niseme kila kitu.
Okay, nafikiri umekuwa msaada mkubwa sana ambao umesema kwamba utafanya vitu vingi sana, na kitu ambacho unafikiria sana kukifanya, tuseme kwa upande wetu wa Afrika kabisa, ni kitu gani ambacho unasema nikifanya hiki kabisa na mimi nitajipiga kifuani kama mimi Stamili nimefanya kitu ambacho watu wananiambia niko SOS kabisa?
Oh, okay, swali nzuri. Mimi mawazo yangu nadhani mawazo ya mtu mmoja hawezi akanani, ila kama ni nitakuwa nimewaza vibaya, mtakuwa mna nani, mtanielekeza jinsi ya kufanya, lakini mawazo yangu ambayo nilikuwa napanga, ila nikifanya kitu kijulikane kweli Samira amefanya hiki.
Nilikuwa nataka nani ni sijui ninunue sijui. Oh, nilikuwa nataka tu, ina maana nilikuwa nataka nifungue tu biashara, sijui biashara sio hivi akija ndogo ndogo, hapana. Yaani biashara tu, kama naweza nunua hata basi, naweza nunua basi ya nani ya kusaidia usafiri, ina maana ya hivyo tu.
Ebu.
Lakini kulikuwa vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nataka nifanye, ila siwezi nikaviongea vyote, lakini ambacho nilikuwa nataka niongee kwa sasa tu, tuko naongea kwenye simu nini, hatuko live.
Okay.
Nilikuwa nataka sana kujenga hii 2021 nijenge kila kitu, tuseme hii nyumba ni ya Stamili.
Aha.
No.
Vizuri sana. Nafikiri hizo ni ndoto kubwa sana ambazo mtu akifanya kabisa anasema kwamba ule ambaye yuko Marekani anafanya kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana kwa watu pia.
Yeah.
Kwa hiyo mi niwachie ndugu zangu maswali kwako pia. Damami pia kuna swali ambayo utaweza kumuuliza dada Stamili hapa.
Yeah, nina swali moja nataka nimuulize kama atakuwa tayari kunijibia. Kujenga ni kitu cha maana sana, lakini mbele ya kujenga lazima mtu anunue parcel. Unaona? Na kama utakuwa umeshanunua parcele ni vizuri, kwa sababu ukiona msichana bado binti aseme eti nitajenga, nitafanya hichi, ewa hicho kitu cha maana sana sana, sababu yani wengi wetu sasa hivi wanawaza huu mwaka lazima niolewe, nifunge ndoa, nifanye hivi, niwe na familia yangu. Yani ndio ndoto mingi yenye iko na mabinti sasa hivi, unaona. Na jinsi ulivyosema eti kama unahitaji kujenga ni vizuri, na kuwa na basi pia ni vizuri, kiwa umejipanga fresh kabisa.
Kuwa na basi pia.
Hapo kwanza nakupa hongera.
Yes. Asante sana kwa swali yako ya sijui ya kiwanja.
Mm.
Kiwanja nilinunua tayari ni kama 2020, nilinunua 2020 mamwezi wa sita huku tayari nimeshakamilisha kila kitu, ila tu ambaye namtafuta ni ule unaweza katia mtu nani sijui ndugu akusaidie, na undugu ni ubaya sana, atakukula na utampeleka popote.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ina maana nipate ule mtu mwaminifu ambaye atanisimamia vitu vyangu na vionekane, ndo namtafuta, lakini nimeshajipanga vizuri.
Mm.
Yeah, ndo hivyo. Nashukuru sana kwa nani yako, kwa ushauri wako, ila kiwanja nimeshamaliza.
Sawa. Na maswala ya kumpatia ndugu hela tu ujenge, hapo unatafuta vurugu ya familia, sababu kuna shirika moja ambapo wanajengesha kwa pesa zao.
Yeah.
Yaani kufuatana na sasa jinsi nyumba yako wewe unapenda uifanye. Mimi nahitaji nyumba yangu, sijui sipendi nyumba ikuwe ya etaje, iwe tu ya chini lakini iwe nyumba ya maana. Yaani kuna shirika moja, hii shirika ningemwambia lakini useme hatuko hivi.
Ni sehemu gani sasa?
Kwa
Unajua inatokana na sehemu na shirika ziko sehemu kama Kongo, yeye anasema atajenga Tanzania, inakweje?
na
Shirika hazitokuwa sawa sawa.
shirika za kujenga nyumba ni kusaidia kitu kimoja ndugu yangu, zipo popote pale duniani.
Mm-hmm. Sawa, nafikiri hicho amekisikia na nafikiri umemsikia Damami amesema kwamba vizuri sana itakuwa kama utatafuta watu wa shirika ambao wako kabisa kwenye serikali, unaweza kuambia nyumba yako unataka iwe ya aina gani ama muundo gani.
Washirika, shirikishe shirika.
Kwa hiyo wewe ndo unawalipa ile pesa, na ukiwalipa ile pesa basi wao watakuwa tayari wameshajenga kwa pesa zao, sio kwa pesa zako. Wewe utakuja tu kuwalipa pesa ambazo waliweza kujenga ile nyumba. Ndo anataka kumaanisha Damami.
Yeah. Ndio hivyo.
Oh yeah, nishamuelewa, ni vizuri sana.
Yeah.
Nilikuwa sijui kupitia yeye najua. Nashukuru sana kwa hilo.
Sasa.
Ya, labda niulizie watakavyonielekeza nitafanya hivi, ila mimi sijavijua, sijavisikiaga.
Oh.
Tunahitaji kutoka kwako swali ambayo utamuuliza da Stamili hapa, alafu tumpe nafasi pia ambavyo anaweza kuambia pia watazamaji ambao wanamsikiliza ama ambaye anamsikiliza kwenye BIN K TV Online.
Jambo jambo dada.
Jambo.
Yeah. Mimi naitwa Amigash.
Kwanza mimi nakushukuru sana kusikia una ile mradi ya kusema kujenga nyumbani, kwa sababu sio rahisi kupata msichana ambaye ana mradi, ana mawazo ya kusema kujenga nyumbani. Wengi wao wamekuja hapa, ninawaona wengi, yani kama jinsi dada amesema hapa, yani wanatamani tu ni kuolewa na inaishia hapo. Ila ni kuambia kwenye lugha yetu ya Kifaransa, courage, usichoke, uwe na bidii kwa sababu ni vizuri tukienda huko Afrika, ni vizuri mtu kufikia ndani ya nyumba yake. Sio vizuri kusema mtu aende apange hotelini.
Hapana.
Na sasa kitu ama swali mimi ningekuuliza hivi sasa, wewe hiyo mradi ambayo unayo unafikiria ichukue kama miaka mingapi ili ukamilishe huo mradi?
Swali nzuri sana. Unajua kitu cha kujenga kwangu naweza nikasema eti hata mwaka isifike. Unasikia kaka?
Ndiyo,
Naweza nikasema hata mwaka isifike, lakini kupatana na wajengaji kule nakuta napita hata mwaka na nusu. Sitawafosi.
ndiyo,
Lakini hii mwaka hivi ndo malengo yangu, haiwezi fika 2022.
ndiyo.
Siyamaliza mnani malengo yangu ya.
Sawa. Kwa hiyo nakushukuru sana, nakushukuru. Mungu aendelee kukupa bidii, usichoke. Ni vizuri sisi vijana tunaishi hapa Marekani, tukienda huko Afrika tunaambiwa eti unaona ule mnara, ule ni mnara wa dada fulani iko Marekani. Na mimi nikirudi Marekani nitaenda niko na kutapa, nitasema kuna dada fulani iko yani iko state fulani anafanya vitu vya maajabu huko Afrika.
Yeah.
Huku Marekani tunaona sasa ni mtu kawaida, lakini kule nyumbani yani ameandaa mazingira mazuri, yani anaitwa Afrika.
Ni bossy lady.
Marekani tukimuona yani na kwa sababu hatumjali, lakini Afrika anaitwa boss lady. Ndio hivyo, nakushukuru dadangu.
Nafikiri umemsikia.
Asante sana.
Yeah.
Ndugu, kuna kingine cha kuongezea hapa.
Ndio,
Okay.
Unaona masuala ya kujenga, kama jinsi alivyosema rafiki yangu, alisema yeye hapendi ifike hata mwaka.
ndio,
Masuala ya kama mimi hapa ninavyo, mimi kwanza kwa upande wangu, mimi nina plani jengo baada ya miaka 3. Sababu kuna wajenzi wanaanza jenga kama vile hizi nyumba za matofali ya udongo, siku 2 nyumba inaisha.
Ndio,
Sasa nyumba ambapo inafanyika mchanga, bloksime, kila kitu, inabidi chukue muda kufuatana na nini, na ule nyumba iwe na ukomavu ya hali ya juu.
yeah.
Na ndio maana nyumba kama nyumba, yaani nataka nimshaurie asijenge nyumba kwa mwaka umoja, afanye hata miaka 2. Kwa sababu nyumba ya miaka 2 inakuwa inachukua tena gharama kidogo, sio hiyo kwa gharama mingi sana. Kuna nyumba unaanza jengesha kwa dola 12,000. Hiyo dola 12,000 ukiwa umejipanga vizuri, ni baada ya miaka 2.5 unaanza ipatizo hela kufuatana utakuwa jinsi gani utakavyojipanga na budget ambazo utakazojiima kwanza wewe peke. Kile kitu unafanya kule kikamilike. Ukisema eti mimi jamani nasema nyumba yangu huu mwaka usiishi, watakujengea na kila kitu watakuwekea. Lakini kuna jinsi wasema kama vile baada ya miaka jinsi inavyoenda unakuta mpasuo mmoja mmoja. Kufuatana na nini walijenga ile nyumba kwa haraka sana. Kuna sehemu yenyewe wanaweza chukua mchanga wanatia na sima na ile vingine vimakokoto wanachanganya. Wanaweza kamta hata udongo wanaweka. Na udongo ni sumu. Udongo ni udongo ikuwe imefanya kwa yale matofali ya kawaida na ujenge nyumba yako. Sababu najua baada ya miaka 5 nitajenga tena. Hakika kama ni nyumba hii nyumba ni ya kuishi nayo miaka na miaka, hata mjukuu atakuja kuikaa. Inachukua nini? Uvumilivu. Na kuna manyumba nasikia kama mzee hapa, nyumba yake inajengwa ishakuwa kama na miaka 6. Ni gorofa ya pili. Hiyo gorofa mpaka hivyo yaishi. Anakuambia anajenga kwa nini? Kwa wasi, yani kwa hali ya juu sana.
Okay, ambacho nataka kumaanisha kwamba ni muda mdogo tu, yaani asichukue muda mdogo kwa kujenga kitu chake.
Kama ni nyumba sichukue kwa muda mdogo. Achukue muda mrefu kidogo.
Haya, nashukuru sana, ni mawazo mazuri sana.
Yeah.
Okay, kitu cha mwisho ambacho nataka kushare pamoja na watu ambao wanakuangalia hapa kwenye BIN K TV ama ambao wanakusikia pia kutoka hapa BIN K TV.
Yeah. Niwaambie,
Ya kitu ambacho nataka kushare nao, yani uwakumbushe kitu fulani vijana na baba zetu ambao tayari wanajisahau kwamba wanatakiwa kufanya vitu vingi sana ama wanatakiwa kukamilisha ndoto zao. Wewe unaweza kuambia haje kitu cha mwisho?
nitakuambia, unajua kila mtu ana ndoto zake. Kuna mwenyewe anasema eti sitajenga, mi nitafia huku kwanza, sita nitajenga lakini sitarudia kule. Kila mtu na malengo yake, lakini cha kuambia kaka zangu, vijana wenzangu, baba zangu, mama zangu, yaani tuwe na malengo. Unaona kama mtu ayafika Marekani anasema eti Marekani, ikifika Marekani mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini mtu akifika Marekani anajisahau. Lakini ndoto ya mtu lazima uitimize. Bamingi wanasaa gisi dada alisema hapo, wanapangia tu kuolewa nini, wanatana kumasapoti, lakini
Lakini kuolewa nayo ni ndoto nafikiri.
no, ni ndoto hiyo, ndoto yake nitaolewa, mi sitafanya kitu cha maana, lakini tu tufanye vitu vya maana kwetu na sisi tuonekane tunafanya vitu vya maana, sio tukalie tu huku kukula na kulala basi, hapana. Kienda washauria tu wafanye kazi, tujenge, tufanye vitu vya maana na sisi tuendelee kwetu.
Vizuri sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki na akuwezeshe kwa vitu vyote ambavyo unafikiria kuhusiana na plani zako za hapa pia na Afrika. Asante sana kwa muda wako.
Asante, na mimi nashukuru sana kwa kunipigia simu.
Haya.
Asante pia.
Haya.
Tulikuwa na dada yetu Stamili kwenye simu ama online na ameweza kutuambia kuhusiana na plani zake ama ndoto zake ambazo huwa anafikiria yeye kufanya. Tuende kwanza break alafu tutakuja kurudi ama tuendelee tena kupigia watu wengine tusikie maono yao ama ndoto zao ni nini kuhusiana na hapa Marekani pia na Afrika ambapo tumetoka. Tuende break alafu tutakuja kurudi tena.
Haya.